Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Luba Tete naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zilula San ameshaiongelea, nami nakuja kuinukuu katika lugha ya Kiswahili. Kama kawaida, vitabu vyetu vyote viko hapa, unaweza ukachunguza kupitia leseditionzululasan.com. Siku ya leo ndugu zangu, ni mwendelezo kuhusiana na mafundisho ambayo ni mara ya tatu sasa. Hii ni sehemu ya tatu sasa, ambapo tunaongelea nabii wa ajabu ambaye alikuwa na uweza wa hali ya juu ambaye anajulikana ndani ya Biblia za kisasa kwa jina la Yona, lakini katika jina lake halisi kabisa anaitwa ni Nguma. Sasa kwa kipindi hiki cha tatu ni Nguma ambaye anakabiliana sasa na samaki, ili mpate kujua, na hichi ndio kipindi chetu cha mwisho. Hata ingawa tungeendelea zaidi sana, lakini tutasimamia hapa sasa kwenye kipindi cha mwisho. Kwa hiyo anakabiliana sasa na samaki. Ni nini ambacho kilitendeka? Maana ni lazima kwanza niwakumbusheni ni wapi ambapo tumesimamia, maana labda kuna walio wengi ambao wajui zaidi sana tena ni wapi ambapo tumesimamia, ili kwamba tuende kuambia ni nini ambacho kilitendeka. Tuliona kwamba Mutatedi ambaye ni roho anayewaongoza na kuanzisha na kuwatawaza walioanzishwa, yeye alimtuma Nguma ambaye wanaita Yona kwamba aende katika mji wa Difum ambayo ni Ninawi. Lakini wakati walipokuwa katika mazungumzo, yeye hakupenda kumsikiliza Mutatedi. Kwa hiyo alimkimbia Mutatedi, alitoka mbele ya uso wa Mutatedi, maana alipenda wakazi wa Difum wapate kuangamizwa, maana walikuwa ni watenda dhambi. Hilo jambo lilitendeka na hakuishia hapo. Katika kukimbia huko sasa ndipo akaingia katika meli, na akiwa katika meli chombo hicho alimuona tena roho mwingine ambaye ni msimamizi wa maji ya awali ambaye anaitwa Mudima Madiba Ibaidi. Tena akafanya nini? Akateremka chini ya meli na akaenda kujilaza na akalala usingizi kweli kweli wa ajabu chini. Hivyo lengo ni nini? Hakupenda pia roho huyo ambaye ni roho msimamizi wa maji ya awali apate kuongea naye. Sasa kulitokea mambo mengi sana ambayo tuliyaona pamoja nanyi ndugu zangu. Sasa ndipo tutaenda kuangalia ni nini ambacho kiliendelea baada ya hapo. Ndio maana tutasoma kwanza pale ambapo tumeishia ili tupate kuendelea sasa na mwendelezo wa mafundisho yenyewe. Katika kitabu cha Nguma tunaendelea kwenye mstari wake wa 38 hadi 39. Tulisoma kwamba mabaharia hao walisema hivi wao kwa wao, acheni tuziombe nguvu zisizo za kawaida zinazostahili kuamua mwendo wa matukio ili kujua ni nani anayehusika na janga linalotupata. Walifanya hivyo na Nguma aliteuliwa. Kwa hiyo kama jinsi tulivyosema, walianza kuita kwa sababu hao ni mabaharia ambao walikuwa na uwezo kabisa wa kuita, walifunzwa, walianzishwa kuita demon. Sasa hapa waliita demon hizo za matukio ili wapate kujua ikiwa tukio hili limetokea ni kitu gani ambacho kilisababisha hili tukio. Sasa ni nini kilicho nyuma ya tukio hili ambalo limetokea kwa siku ya leo? Mabaharia walikuwa bado na hofu sana na wakajisemea wenyewe kuhusu Nguma. Je, ni roho ya juu katika umbo la mtu? Je, ni yeye anayevutia haya yote? Haya yote yalikuwa ni maswali ambayo walikuwa wakijiuliza, kwa sababu wakati Nguma alipoingia ndani ya meli walimuona kwamba yuko tofauti zaidi sana, yuko tofauti zaidi sana. Na tena walipoita hizo demon za matukio, demon za matukio zikawaambia kwamba ni huyu huyu Nguma ndiye anayesababisha nyinyi muwe katika hali hii. Sasa baada ya kutambua kwamba ni Nguma ambaye ndiye sababu ya haya yote, hilo janga ambalo limewakumba ni Nguma aliye nyuma ya haya yote. Sasa ni nini ambacho watakifanya baada ya kutambua kwamba ni Nguma ndiye anayesababisha wao waingie katika hayo matatizo? Ndio maana tunaingia katika kitabu cha Nguma ambaye wanaita Yona, sura ya kwanza mstari wa 40, tutafika hadi kwenye mstari wa 59 ambapo inaanza kusema kwamba basi wakamuuliza Nguma katika hali ya kutetemeka, tunakuomba, tunajua kwamba janga letu linatokana nawe, tuambie unafanya nini hapa kati yetu?
unatoka wapi hasa? Tunaona kuwa wewe ni mweusi kama sisi, lakini unatokea eneo gani la wasi? Na wewe ni wa kabila gani? Nguma akawajibu, mimi ni Msawa kama wa kwanza na wa pili, yaani mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili ambao pia ni wasawa. Ndipo akasema Nguma akawajibu, mimi ni Msawa kama wa kwanza na wa pili ambao kila mmoja atakuja kwa wakati wake, na ni Loba muumba pekee kwa udhihirisho wa mapenzi yake aliyeumba mbingu, bahari na bara letu kuu. Na kutoka katika bara hili maeneo mengine yalitokea ambayo wazungu na damu mchanganyiko kulingana na wao wanaita mabara. Na bahari baada ya Mudima Bekoki Sedi kuvunja uso wa bara letu la sasa katika vipande vidogo. Basi mabaharia hao waliposikia hayo wakaingiwa na hofu, mara wakamwambia Nguma, kwa kuwa haya yote yanatokea kwa ajili yako, tutafanya nini sasa? Au utafanya nini ili ghadhabu ya bahari ikome zidi yetu? Alama ya kuuliza. Kwa hiyo hayo ndio mazungumzo ambayo walifanya na Nguma katika hiyo hali. Kwa hiyo wanafanya mazungumzo, lakini bahari, mawimbi yanazidi kuvuma, mawimbi yanaendelea zaidi sana katika bahari. Kwa hiyo ilikuwa ni hali ya kutetemesha, walikuwa wakitetemeka, na walipoona uwepo wa huyu Nguma wakaona kwamba ni mtu ambaye yuko tofauti zaidi sana, na ni kweli alikuwa ni Mtovela Mudi, nabii wa ajabu ambaye alikuwa na uwezo wa hali ya juu, ambaye alitikisa kabisa katika kipindi hicho ambacho alichokuwepo hapa katika hali inayoonekana. Kwa hiyo wakaanza kumuuliza, sasa tufanye kitu gani? Maana tayari tumeshajua kwamba kweli kweli ni wewe uliyefanya hivi, yaani ni wewe ndio sababu ya haya mambo ambayo yametokea. Sasa tutaenda kuangamia kwa ajili yako wewe mwenyewe, sisi watu tumalizike. Basi tuambie ni nini ambacho tunataka kifanye, aza wewe utafanya kitu gani ili kwamba hii hali ipate kukoma nasi tuingie katika usalama. Nguma akawajibu, kwa hiyo rudisheni katika bahari kilicho cha bahari, hivyo bahari itatulia zidi yenu. Kwa hiyo Nguma akachukua maneno, akaanza kuongea, akawaambia kwamba okay, ikiwa mnapenda kweli kweli bahari ipate kutulia, basi mchukue kile kilicho cha bahari mkitupe ndani ya bahari. Sasa wakati alipoongea hayo maneno, hao mabaharia hawakuelewa nini zaidi sana kwa muda huo moja kwa moja, hawakupenya ufunuo ambao Nguma alipenda kuwapatia. Ujumbe ulikuwa ni nini zaidi sana anaposema kwamba rudisheni kilicho cha bahari katika bahari. Kwa hiyo waliingia katika mkanganyiko, hawakuelewa zaidi sana ni nini ambacho kinachoendelea. Na kama jinsi nilivyosema, wapendwa wasikilizaji, ndugu zangu, katika sehemu za kwanza, hao mabaharia kweli walikuwa ni watu ambao wameanzishwa zaidi sana, sio kuanzishwa katika ujuzi wa neno lake Loba Tete, hapana, bali walikuwa wameanzishwa katika sanaa ya demon, yani kuita demon, mambo ya kichawi. Haya ndio mambo ambayo walikuwa wameyabobea kabisa, wamekuwa wakiyatumia katika kipindi chao. Kwa hiyo wao walikuwa wakiita hizo demon, walikuwa wakiziita hizo demon ili kwamba hizo demon zipate kuwasaidia katika matatizo ambayo yanayowatokea. Hayo mambo yalitendeka. Sasa walipoona kwamba kuna dhoruba kali ambayo ingeweza labda kuzamisha hata meli ambayo walikuwa wamekaa ndani yake, kila mmoja wakati huo alianza sasa kuomba Menguma Madiba, aza jengo la Madiba ambalo yeye mwenyewe analijua, kwa sababu wao walikuwa na uhusiano wa karibu na hizo demon. Sasa wakaanza kuziita ili kwamba zipate kuwasaidia hilo tatizo lipate kutoweka, kwa sababu wao hawakupata jibu kutoka kwa hizo demon ambazo ni mengu, aza Mengu Madiba, aza jengo la Madiba. Wao wakaona kwamba bado zoruba inaendelea. Kadiri muda unavyoendelea, kadiri muda unavyosonga, na ndivyo zoruba inavyoendelea tena kwa kasi zaidi sana. Sasa hivyo woga ukawaingia zaidi, wakaanza kutetemeka, wakaanza kujiuliza nini cha kufanya. Wakaona kwamba Nabii Nguma ambaye kweli kweli yeye ana uwepo ambao uko tofauti zaidi sana, yeye ambaye ameingia ndani ya meli hana woga wowote, akaenda kulala. Ndipo wakafikiria zaidi sana namna gani wanaweza wakaongea naye. Ndio maana mkuu wa wafanyakazi akashuka kama jinsi tulivyosema, akaenda kuamsha, akamuuliza, akamwambia, wewe hauna woga kweli kweli katika mambo haya, katika hali hii kweli kweli mtu analala ni kitu gani? Inaonyesha kwamba wewe unajiamini.
Na ikiwa unajiamini basi ita yule ambaye anakulinda wewe, kwa sababu sisi tumeita wa kwetu, hakuna chochote, hakuna jibu lolote. Kwa hiyo wewe jaribu kuita, huenda anaweza akatusaidia na tukaokoka sote. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yalitokea. Nguma akawajibu, kwa hiyo rudisheni katika bahari kilicho cha bahari, hivyo bahari itatulia dhidi yenu. Lakini watu hao hawakuelewa mara moja kile ambacho Nguma alikuwa akizungumzia, lakini walijaribu kupita katikati ya mawimbi hadi nchi kavu iliyo karibu, lakini hawakuweza kufanya hivyo, kwa maana bahari ilikuwa ikichafuka kwa nguvu na mawimbi yalikuwa yakipanda dhidi yao zaidi na zaidi. Ndipo mabaharia wakaanza kuomba udhihirisho sasa wa neema ya Loba. Kwa nini wameanza? Kwa sababu wakati walipoendelea kuomba hizo demon, waliona kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea. Na utofauti kati ya wasioanzishwa wa kipindi hicho, wasiojua neno la Luba, naposema wasiojua neno la Luba na wakati huu ni kwamba kipindi hicho wao walikuwa wanajua kwamba Luba yupo, Luba ndiye muumba wa kweli pekee, walikuwa wanajua. Kwa hiyo hata kama walikuwa wakienda wakiabudu demon, walikuwa wanajua kwamba Luba ndiye muumba. Lakini tatizo ni kwamba watu wanapokuwa katika hali fulani, anajua kwamba akiingia katika ukweli hatakuwa huru kufanya kile ambacho anakipenda. Maana ikiwa unapokuwa katika ukweli na wewe unapenda mambo kwa mfano ya wanawake, kutembea na wanawake kila wakati, ukiendelea na mambo ya kweli, hautakuwa na uhuru wa kufanya kile ambacho unachokifanya kila wakati. Mnaona hicho kitu? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho wao walikuwa wanajua, na ndio maana utakuta Weusi walio wengi katika kipindi hicho walikuwa wanatambua, wanajua kwamba Loba walikuwa wamepata, wanapewa, wanajua sheria za neno la Loba, walikuwa wanazijua vizuri, lakini kwa hiari yao walikuwa wakifanya mambo mengine ambayo yako zidi ya neno, lakini wanajua kwamba muumba ni pekee ambaye ni Luba, tofauti na wakati huu ambapo watu walio wengi wote walio katika dini zote wao wanafikiri kwamba kile ambacho wanaabudu ni ukweli. Huu ndio tofauti kati ya wasioanzisha wa kipindi hicho na wasioanzishwa wa kipindi hiki. Unaona, wakati huo hawajui kwamba wanachokiabudu kwamba ni kiumbe, kwamba si muumba. Lakini wale wa kipindi hicho wao walikuwa wanajua kwamba wanachokiabudu si muumba, ni kiumbe, tena ni demon, ni ulimwengu wa giza la kichawi. Walikuwa wanajua. Huu ndio tofauti. Sasa walipoona kwamba huu upande wa ulimwengu wa giza la kichawi hakuna lolote, ndipo sasa akili ikarejea ikasema, basi acha turudi kule ambapo tunajua kwamba huyu ndio muumba wa kweli. Ndio maana wakaanza kulia hapa wakasema, lakini watu hawa wakuelewa mara moja kile ambacho Nguma alikuwa akizungumzia, lakini walijaribu kupita katikati ya mawimbi hadi nchi kavu iliyo karibu, lakini hawakuweza kufanya hivyo, kwa maana bahari ilikuwa ikichafuka kwa nguvu na mawimbi yalikuwa yakipanda dhidi yao zaidi na zaidi. Ndipo mabaharia wakaanza kuomba udhihirisho wa neema ya Luba katika lugha zao za mama, yani lugha za mama zao. E Luba, hatustahili kukuita, lakini tunakusii usitupeleke katika mundima kwedi, yaani chumba cha wafu, kule ambapo wafu wanachungu, kwa sababu ya mtu huyu. Mtu huyu ndio nani? Mtu huyu ndiye Nguma ambaye ni Yona, ambaye ameshajulikana kwamba yeye ndio sababu ya hilo janga ambalo limewatokea, kwa sababu hakuna anayefanana na hakuna anayeweza kulinganishwa na udhihirisho wa nguvu zako. Hapo ndipo wanaendelea kuomba Luba ili kwamba apate kuwaokoa kupitia neno lake. Kwa hiyo muda huo walielewa kwamba hata nguvu za majini zile za Mengu Mama Diba, tuseme nguvu za majini, ulimwengu wa kichawi usingeliweza kulinganishwa na udhihirisho wa nguvu ya Loba Tete. Ndio maana waliona kwamba lazima waombe ule udhihirisho wa nguvu ili wapate kupona katika tatizo hilo. Ndipo baada ya kuomba hivyo sasa, na wakati walipokuwa katika kuomba hivyo au mabaharia, kuanzia wakati huo walipata ufunuo wa maneno haya: rudisheni katika bahari kilicho cha bahari. Kwa hiyo tayari Nguma alikuwa tayari ameshawaambia kwamba rudisheni katika bahari kilicho cha bahari, lakini wao kama jinsi tulivyosoma wakati huo Walikuwa bado hawajaelewa vizuri, walikuwa bado hawajapenya zaidi sana ufunuo ambao Nguma alikuwa akiwapatia, alikuwa akiwatolea. Hawakuelewa haraka, wakajiuliza ni kitu gani. Lakini wakati walipoingia katika maombi, kuomba udhihirisho wa neema, kuomba udhihirisho wa nguvu yake Lobatete, ndipo wakapewa ufunuo. Kwa nini Nguma alisema kwamba rudisheni kilicho cha bahari katika bahari? Kwa nini? Kwa sababu Nguma maana yake ni nyangumi, ndio jina lake. Yaani Nguma maana yake ni nyangumi. Kwa hiyo Nguma anapokuja katika mji mkubwa huo wa Ninawi ambayo ni Difum, anakuja katika uwakilishi kama mnyama mkubwa wa baharini. Sikilizeni kwa makini ndugu zangu. Yaani anapotumwa na Mutatidi kwamba aingie aende katika mji wa Difum ambaye ni Ninawi katika Biblia za kisasa, yeye anaenda kama uwakilishi wa mnyama mkubwa wa baharini, ndiye anayeenda katika jiji hilo kulingana kwanza hata na jina lake ambayo ni Nguma. Kwa sababu ya kitu gani? Kwa sababu hao watu wakahaji wa Difum waliokuwa wamepagawa, walikuwa kati yao walikuwa wamepagawa na nguvu zaidi, yani nguvu za majini, yani walikuwa wamepagawa na mamiwata, yani ni aina zingine za demon zingine ambazo ni tofauti kweli. Tunajua kwamba ulikuwa demon hizo za ukoo, demon zingine mbalimbali, lakini kati ya hizo demon ambazo zilikuwa zimewapagaa hao wakaaji wa Difum ni demon za majini. Kwa hiyo ndio maana ilitakiwa kiumbe kingine ambacho ni cha majini katika uwakilishi ambaye ni Nguma, maana yake nyangumi, aende ili kwamba apate kwenda kukomboa hao wakazi wa Difum waliokuwa katika hayo matatizo. Ndio maana Nguma atakuja kama mnyama mkubwa wa baharini, ataingia na huyo mnyama wa baharini, yeye atakuwa na nguvu zaidi sana kuliko hizo roho zote ambazo zilizokuwa zimewapagaa hao watu wa Difuma. Nafikiri hapa mko vizuri, mnaelewa. Sasa kutokana kwamba nyangumi, sote tunajua kwamba nyangumi ni samaki mkubwa kabisa, haiishi porini. Nyangumi haiishi porini, bali inaishi ndani ya maji. Ndio maana Nguma akasema kwamba basi rudisheni katika bahari kilicho cha bahari. Kwa hiyo anapenda kumaanisha kwamba yeye ambaye ni Nguma, ambaye inawakilisha, ambaye maana yake ni nyangumi. Kwa hiyo mchukue nyangumi muipeleke katika maji yake, kwa sababu nyangumi yeye anakaa ndani ya maji. Kwa hiyo wakambeba Nguma kwa kutetemeka na kumtupa katika ghadhabu ya bahari ambayo mara moja ikatulia. Kwa hiyo walimchukua Nguma wakamtupia ndani ya bahari wakiwa wanatetemeka, maana wanajua huyu mtu ambaye tumemtupa, ambaye tumemchukua tumemtupa, kweli tumeona hali yake ambayo ni sio ya kawaida. Yaani ni mtu ambaye iko tofauti, anadhihirisha uwepo wa hali ya juu, anadhihirisha nguvu za aina ambayo hatujawahi kuziona, lakini tumemchukua tumemtupa ndani ya bahari. Ndio maana wanaendelea kusema kwamba ndipo mioyo yao ikaanza kudunda zaidi na zaidi juu ya Nguma ambaye walikuwa wamemtupa katika ghadhabu ya bahari. Ni kawaida hiyo, ni kweli. Kwa sababu ya nini? Hao wanaongea hapa ni mabaharia, ni watu ambao wana uzoefu wa bahari, wa maji. Wanajua ndani ya bahari kuna wanyama wakubwa zaidi sana ndani ya bahari ambao wana nguvu za kimwili kuliko hata Nguma. Kwa hiyo wanajua kwamba kuna chochote kile ambacho kinaweza kikamtokea huyu Nguma ambaye wametupa ndani ya bahari. Sasa ikiwa kutamtokea kitu cha aina yoyote ile, sasa kwao, sasa wao ambao walimtupa, ni nini ambacho kitatokea kwao? Maana huyu mtu ambaye walimuona ni mtu ambaye alikuwa mtu wa tofauti zaidi sana, alidhihirisha uweza, alidhihirisha nguvu ambayo hawajawahi hata siku moja kuiona. Sasa ndio maana mioyo yao ikaanza kudunda, wakaingia katika uoga zaidi sana. Sasa baada ya kumtupia, ni nini kitatokea? Mara tu alipokuwa ndani ya bahari, alishuka chini kabisa kwenye vilindi vya bahari. Kutoka hapo viumbe vikubwa vyenye mwanga vilionekana karibu na Nguma. Kwa hiyo Nguma wakati walipomtupa akaendelea sasa kushuka chini ndani ya vilindi vya bahari. Alipokuwa ndani hakuwa na labda na chupa ya oksijeni ili kwamba apate hewa apate kupumua. No, alikuwa yuko hivyo.
Anashuka chini, anaendelea kushuka chini. Na aliposhuka huko chini, wakati huo kulikuwepo wanyama wengine wakubwa wa baharini ambao walikuwa wakiendelea kuogelea karibu na Nguma, na hao wanyama alikuwa bado hajawahi kuwaona katika kwa macho yake haya hata siku moja. Na tena ni wanyama ambao walikuwa wakitoa mwanga, yani walikuwa na mwangaza, yani ni kama vile ni wanyama ambao walikuwa na mwangaza. Na kutokana na huu mwanga ambao hao wanyama waliokuwa nao, Nguma alipata kuona mwanga, alipata kuona ni wapi alipokuwa, yani sehemu zote ambazo zinamzunguka ndani ya bahari humo aliona, alipata kuona kupitia hiyo mianga aidha au mwanga ambao ulitokana na hivyo viumbe ambavyo vilikuwa kipindi hicho. Haijamaanisha kwamba hivyo viumbe vilikuwa vinasubiri tu aje pale ili kwamba vipate kumpatia huu mwanga, hapana. Lakini tunajua kwamba ni matukio ambayo yani siku hii ilikuwa ni siku maalum ambayo tukasema ni siku maalum ambayo tukasema kwa sababu ni ulimwengu wa kiroho ambao uliruhusu kwamba hao wanyama wa aina hiyo wapate kuwepo katika kipindi hicho, katika wakati huo, ili kwamba Nguma atakuwa na mafundisho ambayo ataenda kuyapata katika wakati huo. Sasa mnaweza mkajiuliza, labda watu wanaweza kujiuliza, sasa Nguma alifanya muda gani ndani ya maji bila kupumua? Kwa sababu watu walio wengi wanafikiri hata ndani ya Biblia za kisasa hamwezi mkaonyeshwa, kwa sababu waliwaonyesha kwamba tu walipomtupa ndani ya bahari kwamba samaki yule ambao wanaita wao wanaita kwamba ni nyangumi, kwamba alikuwa tayari ameshafunua midomo hivi, aidha kinywa hivi na kumeza moja kwa moja. No, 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 sio hivyo. Yaani walimtupa. Msikilize kwa makini ukweli ambao upo kulingana na Biblia Kalata Mbale. Kwa hiyo walipomtupa moja kwa moja aliendelea kushuka pap pap. Sasa ndio maana watu wakajiuliza, sasa wanaweza wakajiuliza, alichukua muda gani ndani ya maji bila kuzama, bila kufariki? Mnatakiwa kuelewa kwamba kitu cha kwanza ni kwamba wakati haya mambo yote yanatendeka, roho msimamizi wa maji ambaye ni Mudima Madiba Ebaidi alikuwepo, na yeye hakuruhusu kwamba Nguma apate kufariki ndani ya maji, kwa sababu Nguma alitakiwa apate funzo, apate fundisho la ajabu. Kwa hiyo hakuruhusu kwamba Nguma apate kufariki humo humo ndani ya maji. Lakini pia kitu kingine ambacho mnatakiwa kuelewa kulingana na gisi Muledi anavyotuambia ni kwamba wazee wetu walioanzishwa kipindi cha awali na hata wasioanzishwa katika kipindi cha awali walikuwa na uwezo wa kukaa chini ya maji, aidha ndani ya maji kumradhi, kwa muda hata wa zaidi ya dakika hata 20, 30, wako chini ya maji. Ni kama moto. Moto ni kitu kingine. Moto alikuwa akiingia ndani ya bahari ya maji, anaenda kukaa na wanyama huko ndani ya bahari masaa na masaa, hata mamiezi na mamiezi yuko humo, hana haja ya kuweka sijui oksijeni na mambo mengine, no. Moto alikuwa akiruka hata angani bila mabawa, bila kitu kingine chochote. Hayo yote mambo alikuwa akiyafanya. Kwa hiyo kuhusiana na mababu zetu walikuwa na uwezo wa kukaa ndani ya maji, aidha chini ya maji kwa dakika hata 20, zaidi ya 20, zaidi ya 30 bila kupumua na bila kuzama. Tofauti na wakati huu, labda kuna wengine ambao wanaweza kufanya sijui labda dakika 1, 3, labda wengine wanaweza kufikisha 10, aidha labda inaweza kuwezekana kama jinsi wanavyosema. Kwa hiyo hicho ndio kitu, na mjue na mtambue kwamba huyu alikuwa ni Mutopeda Mudi, ambaye mtu ambaye ameanzishwa. Na kwa tunajua kwamba Mudima Madiba Ibaidi, roho msimamizi wa maji ya awali, alikuwepo pia ili kuhakikisha kwamba Nguma asipate kufariki ndani ya maji. Sasa Nguma alipokuwa chini ya maji alianza kuona hivyo viumbe ambavyo ni vilikuwa na mwanga vikiogelea karibu yake. Ndio maana wanaendelea kusema kwamba kwa sababu ya mwanga uliotolewa na viumbe hivyo vya ajabu sana, Nguma aliweza kuona mahali pale alipokuwa. Yani kutokana na hicho kwa sababu mwanga upo, akaona oh, ni wapi ambapo nipo ndani ya bahari, akaona. Kutoka hapo aliona mabaki ya jiji kubwa la bana ba Eyondi, yani bato ba Eyondi wa Atlantia, linalojulikana kama Eyondi, yani Atlantis, lililozamishwa tangu muda mrefu. Hili jiji la bato ba Eyondi ndio lile ambalo tuliwaambia kwamba Mudima Madiba Ebaidi ndiye aliyeliangamiza kabisa na kulishusha chini ya bahari. Yes, Alikuwa ni Mudima Madiba Ebaidi. Sasa Nguma naye pia wakati alipokuwa huko chini aliona mabaki ya jiji hilo ambalo lilimezwa na bahari, akaliona. Nguma aliweza kuona mahali pale alipokuwa. Kutoka hapo aliona mabaki ya jiji kubwa la bana ba Eodi, yani batu ba Eodi wa Atlantia, linalojulikana kama Eondi, yani Atlantis, lililozamishwa tangu muda mrefu. Aliona pia mizizi ya milima mikubwa, matete yakizunguka kichwa chake, na akaanza kuhisi athari za shinikizo na baridi. Masikio yake yaliziba mara moja. Kwa hiyo wakati alipoendelea kushuka, kadiri anavyoendelea kushuka, akaanza kupata shinikizo, akaanza kupata baridi, baridi ikaanza kuingia sasa. Na hapo moja kwa moja, kwa sababu nyote mnajua mtu anapokuwa ndani ya maji, aidha maji yanapoingia labda hata katika masikio, unasikia kwamba masikio yanaziba. Hiyo ni kawaida, sio kwamba labda alibaki hivyo na ni kipindi hicho ambacho maji yaliingia, na unajua hiyo shinikizo ya maji ya bahari ni kitu kingine. Kwa hiyo kuna uweza wa hali ya juu wa maji ndani humo ambapo Nguma alimokuwa. Kwa hiyo kutokana na hilo, moja kwa moja baridi ikaanza kumshika sasa Nguma, baridi ikianza kumshika. Sasa ni nini ambacho kilitokea baada ya hapo? Kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba kwa kweli tunajua kwamba Nguma yeye jina lake maana yake ni Nyangumi, lakini tunajua kwamba Nguma yeye ni mtu, lakini katika maana ya kiroho, katika utume aliotumwa, katika jukumu alilopewa la kwenda katika mji wa Difum, ametumwa kama mnyama mkubwa wa baharini. Sasa tayari ameshakuwa katika bahari, bali kutokana kwa sababu yeye yuko katika kutokutii, maana alikataa kumsikiliza Mutatidi, akakataa tena kumsikiliza Mudima Madiba Ebaidi. Kwa hiyo tayari yuko katika kutokutii, na yeye kama vile mnyama mkubwa wa baharini anapoingia ndani ya bahari anaanza kujihisi baridi, anapoteza nguvu zake, ni kwa sababu yuko katika kutokutii, ndio maana alihisi hayo mambo. Lakini ingelikuwa labda ni tofauti na hilo, hayo mambo yasingelitokea. Mudima Madiba Ebaidi. Kwa hiyo baada ya Nguma kujihisi kwamba kuna shinikizo, akajihisi kwamba kuna baridi inaanza kumshika kwa kasi, ndipo Mudima Madiba Ebaidi, roho wa maji ya awali, alizungumza na samaki mkubwa wa ajabu asiye na magamba anayejulikana na walioanzishwa ili kuokoa Nguma. Oh, loba. Wapendwa, sikilizeni kwa makini. Hapa kuna mafundisho ya hali ya juu, yaani kuna fundisho kubwa sana kulingana na haya ambayo tunaendelea kuyasoma. Huyu samaki ambaye anajulikana na walioanzishwa, watu walio wengi wanasema kwamba alimezwa na nyangumi. Hiyo ni kwa mujibu wenu, lakini hapa haikusemekana ni samaki gani ambaye aliyemeza. Kweli kulikuwa aina nyingi za samaki, ila Mudima Madiba Ebaidi hakuambia samaki wote kwamba waje wamsaidie Nguma, bali alienda kuongea kupitia kiroho na samaki mmoja ambaye ni samaki wa maajabu. Huyo samaki anajulikana tu na walioanzishwa, ndiyo waliomjua huyo samaki ambaye alikuja kumwokoa Nguma. Sasa sikilizeni kwa makini ili mpate kuona funzo aidha fundisho kubwa zaidi sana ambalo Nguma alitakiwa kupewa akiwa ndani ya bahari. Na yule samaki mkubwa asiye na magamba alisonga mbele kwa mwendo wa kasi sana kuelekea Nguma na kummeza bila kumzuru hata kidogo. Fundisho ni kitu gani hapa, wapendwa wasikilizaji? Kwanza, kitu cha kwanza mwelewe kwamba Nabii Nguma yeye anapendwa kufundishwa kwanza ni nini unyenyekevu. Ni nini unyenyekevu? Ni kitu gani?
Hili ndio fundisho ambalo Nguma anaanza kupewa. Unyenyekevu ni nini? Maana yake ni nini? Tunajua kwamba Nguma yeye alitumwa na Mutatedi aende katika mji mkubwa wa Difum ambaye ni Ninawi. Yeye ambaye ni Nguma, ambaye anawakilisha mnyama mkubwa wa baharini, na hata pia kutokana na jina lake kama jinsi nilivyosema, akapewa jukumu kwamba aende katika mji wa Difum, lakini alikataa. Alikataa, akatoka mbele ya uso wa Mutatedi, akajendea, akakimbia. Hakupenda kumsikiliza Mutatedi. Sasa anakuja kujikuta ndani ya bahari. Anapoingia katika bahari, yuko ndani ya meli tuseme, maana yake ameingia katika kitengo sasa cha wanyama wa baharini walio na nguvu zaidi sana kimwili kuliko yeye. Akaingia, akaongea, yani akakutana na Mudima Madiba Ibati katika bahari, naye pia anapenda kuongea naye. Nguma akakataa kuongea na Mudima Madiba Ibati, akashuka chini ya meli za ndani, sio kwamba nje. Kwa hiyo moja kwa moja hapa anaonyesha kwamba kutokutii, hakutii kile ambacho alichoambiwa. Nguma yeye ambaye anawakilisha mnyama wa baharini, sasa atakuja kumezwa na mnyama mwingine wa baharini aliye na nguvu zaidi kuliko yeye. Sikilizeni kwa makini, atamezwa na mnyama wa baharini pia ambaye ana nguvu zaidi sana kuliko yeye. Kwa hiyo hii napenda kusema kwamba ndugu zangu, samaki huyo wa ajabu yeye anakuwa sasa ni fundisho kubwa sana, ni fundisho linaloishi kwa nabii Nguma. Kwa nini ni fundisho linaloishi au namna gani ni fundisho linaloishi? Kwa sababu Nguma kama jinsi nilivyosema, hakutii Mutatedi, hakupenda kumsikiliza Mutatedi, akakimbia. Hakutaka kumsikiliza roho msimamizi wa maji Mudima Madiba Ibaiti, akakimbia. Lakini roho wa maji akamwambia samaki aende kumwokoa Nguma. Luba. Na wakati aliposema hakusema mara pili, aliongea mara moja na huyo samaki. Na hapa tukasoma kwamba na yule samaki mkubwa asiye na magamba alisonga mbele kwa kasi, yani mwendo wa kasi sana kuelekea kwa Nguma. Sikilizeni kwa makini, haya ni mafundisho ambayo Nguma anapewa hapa. Yani samaki alipopewa tu hakusema nini, hakugeuka akasema mambo mengine, no, moja kwa moja direct, ili aende kufanya kile ambacho ameambiwa na Mudima Madiba Ebaidi. Kwa hiyo Mudima Madiba Ebaidi akatuma samaki huyu mkubwa wa ajabu aende kumwokoa Nguma. Sasa tuingie sasa katika mafikra. Huyo samaki naye angelisema kwamba mimi sitaenda kumwokoa Nguma kwa sababu Nguma yeye yuko katika kutokutii, siwezi nikaenda kumwokoa, yuko katika kosa. Na tena yeye mwenyewe hakupenda kwenda kuwaokoa wale wakaaji wa Ninawi ambao nao pia wako katika hatari, watu ambao wako katika Ninawi ambao wana haji ya toba, wanapenda kutubu, ambao wanaweza kutubu ili waache matendo yao mabaya. Sasa kwa nini mimi Mudima Madiba Ibadi niende kumwokoa mtu kama huyu ambaye yeye mwenyewe ana mlango ambao uko wazi, anakosa, ana dhambi, hajatii kile ambacho mumemwambia? Sasa kwa nini mimi niende kumwokoa na yeye anakataa kuwaokoa wengine? Lakini samaki hakusema chochote, samaki hakukataa, samaki hakuonyesha kweli kweli kwamba kupinga kile ambacho ameambiwa. Kwa hiyo samaki alitii kile ambacho alichoambiwa na Mudima Madiba Ebaiti, akaenda kumwokoa Nguma. Kwa hiyo hili ni fundisho kubwa sana lalopewa Nguma kwamba Wewe unayefikiria labda una nguvu zaidi sana Nguma, bali ujue kwamba kuna wengine walio na nguvu zaidi kuliko wewe na ambao wananyenyekea chini ya sheria, ambao wananyenyekea chini ya sheria, wanapoambiwa kitu kulingana na ukweli wanatekeleza. Hilo ndilo fundisho, ndugu zangu, ambalo Nguma alitakiwa kuonyeshwa akiwa ndani ya bahari, ndani ya maji, apate kuelewa hilo. Kwa maana yeye Nguma mwenyewe aliposema kwamba rudisheni kilicho cha bahari katika bahari, kweli alijua maana yake kulingana na uwakilishi wa jina lake ambalo ni Nguma, maana yake kwamba ni nyangumi, na nyangumi lazima iende ndani ya maji. Lakini hata yeye mwenyewe hakujua ni kitu gani ambacho kilimsukuma aongee hivyo, kwa sababu huko nyuma ni ulimwengu wa kiroho uliomsukuma aongee hivyo mbele ya wale mabaharia kwamba rudisheni kilicho cha bahari katika bahari. Kwa hiyo ulimwengu wa kiroho ulipenda kwamba mafundisho ambayo atapewa japo humo humo ndani ya maji humo. Nguma hivyo alikaa siku tatu mzima mchana na usiku ndani ya tumbo ya samaki yule mkubwa wa ajabu. Kwa nini siku tatu usiku na mchana? Siku tatu zitawakilisha nini, ndugu zangu? Siku tatu zitawakilisha, kwa sababu siku moja itawakilisha roho, siku ya pili tuseme siku ya tatu itawakilisha roho, aidha siku ya kwanza itawakilisha roho, siku ya pili itawakilisha nafsi, na siku ya tatu itawakilisha mwili wa kimwili, kwa sababu mtu anaishi katika vipimo vitatu, yaani katika kipimo cha kiroho, cha roho, cha nafsi na cha mwili wa kimwili. Kwa hiyo katika kipindi hicho cha siku tatu usiku na mchana ndani ya tumbo ya samaki huo wa ajabu, Nguma ataingia katika fahamu zake zote tatu, yaani fahamu zote tatu, yaani ufahamu wa roho, ufahamu wa nafsi na ufahamu wa mwili wake wa kimwili. Kwa hiyo siku tatu Nguma yuko katika giza, ndugu zangu, yuko katika giza ndani ya samaki, na samaki yuko ndani ya bahari. Nguma yuko ndani, hajui ni wapi anakoelekea. Nguma hajui ni nini ambacho kitamtokea. Kwa hiyo hata wakati alipowaambia wale mabaharia kwamba rudisheni kilicho cha bahari ndani ya bahari, ye mwenyewe hakujua kwamba kutakuwepo samaki ambaye atakuja kumwokoa. No, hakuwa anajua chochote. Yeye aliongea tu, mufanye hivyo tu kwa sababu ni mimi, alafu sijui kitakachotokea. Hakuwa anajua chochote. Sasa wakati alipokuwa humu sasa ndani ya tumbo la samaki, kwa sababu ye ni nabii ambaye ndani ya lugha ya asili inaitwa Mutopedamudi, atatumia sasa uweza, nguvu ya kinabii sasa akiwa humo ndani ya samaki, ndani ya tumbo la samaki, atatumia sasa uweza wa kinabii, atatumia sasa mamlaka ya kinabii kwa kufanya kitu gani? Nguma alijikuta katika giza lililofunikwa na kitu chenye kunata kwenye tumbo la samaki yule mkubwa. Alisikia harufu iliyohoza na kelele za ajabu kutoka kwenye tumbo la samaki wa kutisha. Alifikiri alisafirishwa kuelekea maisha ya baada ya kifo. Ghafla alihisi wimbi la joto limemzingira mwili wake wote. Nguma alitaka kumwasiliana na roho ya samaki, lakini samaki hakukubali. Oh, Luba. Kwa nini samaki ilikataa kumsikiliza Nguma? Nguma anapenda kuongea na roho wa samaki, roho yake ya samaki, lakini samaki akakataa. Yeye samaki akikataa, alikataa. Kwa nini samaki alikataa? Maana Nguma naye pia alikataa kumsikiliza Mutatiti, na pia tena alikataa kumsikiliza Mudima Madiba Ibaiti ambaye ni roho msimamizi wa maji ya awali. Sasa kwa nini yeye amsikilize yeye Nguma? Kwa nini? Ndio maana yeye pia akasema no, na mimi sitaki kukusikiliza. Ni mafundisho ya ajabu ambayo Nguma aliyapewa, aliyapata.
Nguma alipewa mafundisho ya hali ya juu. Kwa hiyo Nguma baada ya kuelewa kwamba yo samaki hapendi kuzungumza naye, akaelewa sasa kile kilichotokea, ndipo akatambua sasa kwamba niko sehemu ambayo si nzuri, haya mafikra ambayo niko nayo no, sijafanya vizuri. Ikiwa nimepatikana humu, yani niko katika kosa, sijafanya vizuri. Ndipo hapo sasa akakubali sasa yule roho wa sababu sasa akarejea akamkubali roho wa sababu apate kumwanzisha ili atambue kwamba alichokifanya hakuwa sahihi, kwa sababu samaki huyo ni kama vile alimuonyesha kioo, yani alimuonyesha picha yake jinsi alivyo yeye Nguma, jinsi alivyoshindwa kutii sheria za neno la Luba. Ndio maana baada ya kutambua hilo, Nguma ataingia akiwa ndani ya tumbo ya samaki, ataingia katika kuomba msamaha. Ndio maana atasema, kisha akaanza kumwita Luba kwa mawazo ya roho yake kwa maneno haya: umeruhusu kwa neno lako kwamba nijipate hapa wakati huu. Nilifikiri nilikuwa nikitoroka kutoka kwa mjumbe wako juu ya uso wa ardhi, na umenitumia mwingine ambaye sikuweza kumkimbia. Na tangu hapa ninakumbuka udhihirisho wa uweza wako. Yani hapa anaingia katika msamaha. Baada ya kuongea haya maneno, ni nini ambacho kitatokea? Mudima Madiba Ebaidi, roho wa maji ya awali, aliona mawazo ya siri ya roho ya Nguma. Baada ya hapo, roho ambaye ni Mudima Madiba Ebaidi alizungumza tena na roho ya samaki mkubwa, na samaki akaenda kutapika Nguma karibu sana na nchi kavu. Samaki akaenda kutapika Nguma karibu sana na nchi kavu. Kutapika hapa gisi alivyomtapika pia ni fundisho. Kwa nini samaki alimtapika Nguma? Kwa nini? Wangelisema tu kwamba samaki alifungua kinywa chake naye Nguma akaanza kutafuta ili na akatoka. Haikusemekana hivi, lakini wanawaambia kwamba samaki akamtapika Nguma. Maana yake ni kitu gani? Kwa sababu ikiwa wewe si moto au baridi na unafikiri kuwa vuguvugu, utatapikwa, utatapikwa. Kwa hiyo hilo ni fundisho alilopewa nabii Nguma kutoka ndani ya bahari. Ni fundisho ambalo alipewa na huyo samaki wa ajabu. Maana samaki alimtapika Nguma ili kumwambia kwamba kiukweli haina maana yoyote wewe kuwa ndani mwangu, maana hauniongezee kitu chochote, hauniongezee kitu chochote. Ndio maana natakiwa utoke, hauniongezee kitu chochote. Kwa hiyo ndugu zangu, mmeona ukweli gisi ulivyo. Hata mnaposikiliza mafundisho, hata kama ni mara ya kwanza nyinyi kusikia namna hii, hata roho zenu zinakuwa zinasema kwamba huu ni ukweli, hivi ndivyo historia inavyotakiwa kuwepo, sio kama mlivyokuja kuambiwa ndani ya Biblia za kisasa, ndugu zangu. Maana katika Biblia za kisasa wale ni wezi, ni majambazi, wabaguzi wa rangi ambao kwanza hawampendi mtu mweusi, wanapenda mtu mweusi apate kuangamia. Walimuua mtu mweusi, walimuweka katika utumwa, alafu tena waje na kitu ambacho kitakuokoa wewe mtu mweusi, na wanatamani nchi yako, wanatamani bara lako, ili kwamba wao waje kukaa, wewe labda ikiwa utatoweka utoweke, ndio akuletee kitu ambacho kitakuja kukuokoa. Katika upendo gani? Kwa hiyo nikupenda tu kuambia kwamba ndugu zangu nyote mnaona na mmesikiliza kwamba hakuna ubishi. Mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zulula 100 mzaliwa wa pili. Loba anaendelea kujitukuza.